Yanga Sport Club inachokifanya kwa sasa haitaki mazoea. Ikiingia uwanjani inasaka ushindi kwa namna yoyote ile, ujifunge toe boko, wao sio shida zao, kikubwa pointi tatu. Sasa jana Jumatatu, mpango kazi wa kocha wa Ruvu Shooting Mbwana Makata ndani ya dakika 30 za mwanzo ulikuwa unakwenda vizuri, lakini ulivurugwa na wao wenyewe kujichanganya katika harakati za kuokoa hatari golini. Kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Mkapa Da, ambapo wenyeji Yanga walishinda bao 1-0 huku Ruvu Shooting wakijifunga. Beki wa Ruvu Mpoki Mwakinyuke kwenye harakati za kuokoa hatari akajifunga dakika ya 34. Yanga walikuwa wakiwatumia washambuliaji wawili Kennedy Musonda na Fiston Mayele kulisakama lango la Ruvu Shooting. Kipindi cha pili hakikuwa na mabadiliko ya matokeo zaidi ya mabadiliko ya wachezaji pande zote mbili. Ushindi huo umeifanya Yanga kufikisha pointi 56 katika msimamo wa Ligi Kuu Bara, ikizidi kukaa kileleni, huku ikihitaji kushinda mechi saba mfululizo zijazo kati ya zile tisa walizobaki nazo ili kutetea ubingwa wao. Yanga ambao ni mabingwa watetezi wakishinda mechi hizo saba ikiwemo dhidi ya Simba watafikisha pointi 77 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Matokeo ya mechi nyingine zilizochezwa jana uwanja wa Liti, Singida Big Stars wao wenyeji waliitungua bao 1-0 Azam FC, mfungaji akiwa ni Bruno Gomes dakika ya 45 kwa pigo la faulo ya moja kwa moja.